Kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itabidi nimwambie kwamba hiyo lishe sitapatana nao, labda jioni. Lakini nataka tuelekee upande wa Nyeri ambapo tutakuwa tukizungumza naye Clement Masombo, naye atueleze katika eneo lile la Nyeri. Hususan unafahamu kwamba eneo la Mlima Kenya ni eneo ambalo linahusika pakubwa na kilimo. Tumeona kwamba katika miaka mingi ya nyuma kwenye bajeti wanatengewa kwamba bei ya pembejeo inapunguzwa, bei vile vile ya mbegu inapunguzwa, lakini hawajakuwa wakifaidika pakubwa kwa sababu inatengwa lakini haitumiki inavyostahili. Je, wakulima wale ambao pia wanafanya biashara nyingine katika eneo lile la Nyeri na Mlima Kenya kwa jumla, Masombo, wanatarajia nini adhuhuri ya leo?
Na Yeri, inaonekana kwamba kilio cha Wakenya ni kimoja tu, na vile huwa inasemwa kwamba shida ndizo kuleta Wakenya pamoja. Mara hii naona pia ni kweli tu, maanake ukisikiza wale wakazi wa Kisumu wakilalamika shida ambazo wanalilia ndizo shida hizo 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 ambazo wakazi wa Nyeri pia wanalalamikia kuhusu hali ya uchumi, hali ya maisha kupanda, wanasema kwamba bei ya bidhaa zimepanda, na haswa katika eneo hili la Mlima Kenya ambapo wakazi wengi huwa wakulima, wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa mimea mingine kama vile nyanya ama viazi, wanalalamikia bei ya bidhaa za ukulima imepanda sana. Na hapa katika siku ya leo bajeti imenipata katika eneo la Kiegera Cultural Center, mahali ambapo wenyeji wa hapa hujihusisha sana na masuala ya kudumisha utamaduni wa jamii ya Kikuyu. Lakini tutakuwa tukizungumza kuhusu masuala ya bajeti hapa pia, manake pia wao hao wenyewe huwa wanafanya ukulima, wanalima kahawa jinsi walivyokuwa wakiniambia. So nataka nizungumze na tuanze na wewe tu tueleze bajeti inaposomwa leo kuanzia mwendo wa saa 8 hivi, wewe ni mambo gani ambayo unatarajia yaangaziwe katika ile bajeti ambayo itakuwa inasomwa leo, iwe ni bei ya kahawa, iwe ni bei ya mbolea kupanda ama kushuka, iwe ni masuala ya mambo mengine ya mimea ambayo yanasaidia ukulima katika shughuli nzima ya kufanya ukulima wao.
Kitu
Anza na jina tafadhali.
jina ni Mwangi Dego from Kigera Cultural Dancers. Kitu ya kwanza before tuingie ni mambo na ukulima, naomba serikali, rais wetu wa Kenya, mpendwa wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tunakuomba, vijana hawana kazi. Kijana wakipata kazi watawacha mihadarati. Dawa kwa vijana wadogo ndio zimeshika na zimewashika, hakuna chenye wanafanya juu hawana kazi la kufanya, then njaa imewashika, na tutakuwa na shida sana hapo mbeleni juu tutakuwa na vijana ambao ni wakora zaidi juu hawana kazi. Na ningeomba bei ya chakula imepanda, lakini si bei ya chakula imepanda, ni vile mafuta ambayo ya magari imepanda juu sana. Tunakuomba uturekebishie nini hiyo bei ishuke, at least ndio chakula ishuke chini kidogo, juu ikipanda chakula yote inaifuata. Sisi nasi wananchi wa kawaida tunaumia, tunabaki tukiwa njaa. Asante sana.
Hivyo unatarajia kwamba labda Waziri Ukur Yatani atakapokuwa akisoma bajeti leo, unatarajia kwamba atangaze kwamba bei ya bidhaa muhimu ambazo wananchi wa kawaida wanahitaji, bei yake itashuka?
Naomba sana ishuke juu, maana ni raia, ili watulie, waache kuumia. Yeah.
Shukran. Tukija kwako mzee, labda wewe ni mkulima wa kahawa. Kwa mwaka mmoja ambao umepita, ukulima wa kahawa umekuwaje? Bei yake imekuwa sawa? Serikali imejaribu kutia bidii kuhakikisha kwamba wakulima wa kahawa na majani chai wanalipwa vizuri. Je, hilo ni jambo ambalo limetimizwa na serikali jinsi walivyoahidi wakati mwaka uliopita?
Wakati hii serikali wanajaribu kidogo. Wakati mwaka uliopita kutoka mwaka wa 2020 to 2020 tulikuwa tukipewa na bei baya shilingi 20, na leo tunaona tunapatiwa shilingi 75 kwa kilo. Tukaona ni nafuu, lakini si nafuu kabisa kwa ajili ya dawa. Dawa iko na bei kali, na hata tukilimaje sisi tunaona hiyo dawa inatugharimu pesa mingi kwa ajili mtu akilima na dawa akaona ni bure anafanya kile kiko. Tunaomba rais wetu na ile uko hiyo wizara ya hiyo Bwana Munya atusaidie kwa dawa, aturekebishie dawa, tutalima.
Hivi ukisema dawa unamaanisha bei ya mbolea?
Hata bei ya mbolea iko kali, na bei ya mbolea shilingi 600 kwa kilo 50, na hiyo ni
6,000, natumai unamaanisha 6,000 kwa gunia la
kwa gunia ya kilo 50.
Hiyo ni inawekwa kwa mimea 200, na ukiona kwa hiyo ni bei kali na dawa ni bei kali. Si tukaona tunaumia. Kila kitu tungeomba turekebishiwe hiyo bei ya ukulima. Hata hiyo nasikia mafuta, hata mafuta hiyo wengi tunalima na maji. Kwa bobo hiyo haiwezi kufaa kwa ajili ya lita moja 130 kwa lita. Ukiona ukitumia ukaona hiyo ni kazi bure unafanya. Kile tungeweza tungerekebishiwa hiyo yote, tungekuwa tukifanya kazi ya kutoleta chakula ya leo. Watu wetu wangekuwa na nafuu na waone hata watoto wao wana hata skulu unaona inagharimu pesa mingi. Lakini wazee kama sisi tunaachiwa watoto wale na wasichana wale waliondoka wengi wanawaga. Na hii watoto tunaachwa naye bei inatuzidia sana hata ya shule. Tunaomba hiyo mambo irekebishwe kabisa.
Na shukran mzee kwako, unasema kwamba bei ya mbolea na bei ya dawa za kupiga zile kahawa zenu ikishuka, wa mambo yako yatakuwa sawa.
Irekebishwe. Sawa kabisa.
Shukran. Tukimaliza nawe mama, wewe unajihusisha labda na sana na mambo ya pale jikoni. Wewe bajeti inaposonga hivi tafadhali, alafu angalie bajeti inaposoma leo pale mwendo wa saa 8, ni nini ambacho unatarajia?
Mimi ningeomba rais wetu ashukishe bei ya petrol ndio chakula ishuke chini, sababu akina mama wanaumia sana sababu ya chakula. Ukienda dukani unga ni bei kali, mchele ni bei kali, na wewe huna pesa, watoto wanalala wakati mwingine bila kukula. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali na rais wetu na Kuria Kitany ashukishe hiyo bei ya chakula na mafuta, ndio chakula iwe chini.
So wewe bei ya mafuta na bidhaa zingine labda kama bei ya unga ikishuka, wewe kwako mambo yatakuwa sawa?
Itakuwa sawa. Chakula ikiwa chini ndio watoto wangu wawe wameshiba kila siku, mimi nakuwa sawa.
Haya. Shukran sana Yeri. Hayo tu ni maoni ya baadhi ya wakazi wa eneo hili, kijiji cha Mutathini hapa katika eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, na umesikia tu akisema kwamba bei ya bidhaa muhimu ikishuka, bila shaka wao hawatakuwa na tatizo lolote na serikali ya Kenya kwa sasa. Yeri.
Clement Masombo huyo akiwa katika kaunti ile ya Nyeri ambapo amezungumza na wazee wa kitamaduni kule na wa kijamii kuweza kufahamu pia malilio yao. Malilio ni yale yale tu, wengi wanataka kwamba kuweze kupunguzwa kwa pembejeo, bei ya mbolea, vile vile bei ya kunyunyuzia dawa mimea yao, kwa sababu wanahisi hapo ndipo kitega uchumi chao kilipo, hapo ndio mti wa mgongo. Lakini kwanza